Kuleta kura hizi zote za Nyandarua, the whole Kenya, na tutawezana.
Now, lack of reconciliation and forgiveness skills in parents is among the greatest contributors to increased street families in the country, the Street Families Rehabilitation Trust Fund has said. The chair, Lina Jebii Kilimo, said other factors include poverty, family feuds and breakdowns, siring out of wedlock and parental rejection.
And my daughter, she's doing a ya management event.
Wacha tufanye hii advertising.
Kata keki, kata keki, tukule sasa, keki sio ugali.
Everybody loves DJ Q.
We already have Nyumba Kumi. And listening to the stories from the counselors over here, there is need for reconciliation and forgiveness to be done within the kijiji before these children bolt out.
Imekuwa si rahisi kuendeleza mradi kama huu wa vijana wanaotoka street. Wana stigma nyingi, wana shida nyingi, wanafanya fujo nyingi, wanaharibu vitu vingi, lakini hata hivyo tumeona vijana wengi ambao tumewasaidia wameweza kusaidika, na hapa nilipo nina graduates, nina waliomaliza madiploma wako makazini, niko na vijana zaidi ya 10 wale ambao wanafanya kazi.
We contacted the officers on the ground to mobilize and see whether we can have institutions who are willing to take in the street families. And Onesimus Good Boys was one of them in Kilifi County. And we have children and youth who are drawn from Mombasa, mainly Mombasa area, who were sleeping on the street by that time. And remember, there was curfew, the police were a bit not so friendly during the night. Therefore, we made that decision that we need to house them, although albeit so many other reservations again because of issues to do with population and all that.
Ningetaka sana sana niseme kwa wazazi, ni vizuri wakiona mtoto ameweza kutoroka katika boma, yeye asiende akasirike na achane na huyo mtoto. Inafaa aweze kufuatilia huyo mtoto, na tuko pale katika idara ya watoto, tunashikana, tunaongea na kila kaunti na kuhakikisha mtoto.